Oh, pole sana. Ndiyo safari kwanza na Alex, ndio.
Alex, subiri.
So safari ya Alex nchini Kenya.
Hapana, lesson 4, safari. No safari.
No,
Lesson 4.
Lesson 4.
Week 4, lesson 4.
Alright. Hapana, siona masomo nne. Week 4, lesson 4.
Nitashiriki Nitashiriki hapa, subiri kidogo.
Hapana.
Nitashiriki hapa.
Oh, asante.
Subiri. Kuna linki hapa.
Oh, ndio. Oh, sawa. Okay, nambari 1. Pasi ya usafiri.
Ndiyo, pasi.
Ndio.
Sasa ni msamiati vocabulary, tutaangalia jina na picha. Sasa hapa inafaa kuwa jina,
Oh, ndio.
jina, alafu hapa ni picha. Picha tunaoanisha matching, ya, tunaoanisha majina na picha. Sasa hapa tutasoma tu kaka Kori, soma majina moja.
Ndio. Moja ni the building is was it jengo?
Yani soma tu majina, the names. Just read the names.
Pasi ya usafiri,
Mbili,
mizigo, uwanja wa ndege,
tatu, nne,
hoteli,
tano,
mtalii,
talii, sawa, sita.
Tiketi.
Asante sana, asante sana. Dada Maria Korokina, unaweza kuendelea.
Asante.
Saba.
Saba, shilingi,
Shilingi. Nane,
ramani, visa.
nane, tisa, Visa. Asante sana, asante sana. Sasa basi tutaangalia picha, majina ya picha hizi tutaangalia. Moja, picha ya kwanza ni nini? Match the vocabulary. Picha ya
Ni hoteli.
Pasi, pasi ya usafiri ni pasipoti,
Boarding pass.
Boarding pass.
Yeah. Okay, umesema ni hoteli. Hii ni kama Hilton Hotel, sawa? Hoteli.
Yeah.
Asante. Ndiyo. Nambari ya pili ni nani? Hii ni nini?
Mtalii.
Mizigo.
No, picha.
Mtalii.
Oh, picha. Oh, picha, picha mtalii.
Picha ina mtalii. Mtalii.
Mtalii hapana. Mtalii. Mtalii.
Mtalii.
Mtalii.
Mtalii.
Ndiyo, vizuri sana. Picha hii ni gani?
Passport.
Pasipoti.
Passport.
Pasipoti.
Pasipoti.
Passport.
Or visa.
Ah, pole.
Hii ni visa ama
Visa.
Yeah, ni visa, yeah, ni visa.
Eh, ni visa.
Visa, asante. Mimi sijawahi kuona visa, lakini ninajua pasipoti.
Passport. Yeah, it's more like a passport.
Sawa.
Yeah, hii ni passport.
Passport.
Hii ni passport.
Pasipoti. Sawa, pasipoti.
Pasipoti.
Ndio. Hapa ni gani? Ni wapi? Hapa ni wapi?
Uwanja wa ndege.
Uwanja.
Uwanja wa ndege.
Uwanja wa ndege.
Uwanja wa ndege.
Uwanja wa ndege. Asante sana. Hapa ni hii ni nini?
Ramani.
Ni ramani.
Ramani.
Ramani, map. Asante sana ramani. Tutaendelea. Saba.
Shilingi.
Shilingi.
Shilingi. Sawa. Shilingi. Sawa. Tisa. Sita. Hii nyingine ni picha nini?
Ni mizigo.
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 Zigo.
Mizigo. Mizigo. Asante sana, mizigo. Aya, picha ya mwisho.
Pasi ya usafari.
Pasi ya usafiri.
Pasi ya usafiri. Asante sana, pasi ya usafiri. Vizuri sana, vizuri sana. Kuna zoezi moja. Tumia msamiati 1 hadi 9 kukamilisha sentensi hizi. Tumia kila neno mara moja tu. Moja, tutapata nani atatusaidia? Kaka Ahmed, moja. Ahmed, moja.
Moja, okay.
Yeah, ninasoma.
Ninasoma katika chuo kikuu cha Illinois. Kwa hivyo mimi ni mwanafunzi, sio mtalii.
Ndiyo, kwa hivyo mimi ni mwanafunzi, sio mtalii. Asante sana, asante sana. Nambari ya pili, dada Michelle. Dada Michelle, nambari ya pili. Dada Michelle yuko wapi? Hayupo. Sawa sawa. Dada Cheng.
Mimi na kaka yangu tutaenda Tanzania. Kwa hivyo nitanunua tiketi mbili za ndege.
Ndiyo, tiketi. Asante sana, vizuri. Kwa hivyo nitanunua tiketi mbili za ndege. Ndiyo, asante sana. Tatu. Kaka Kori, tatu.
Ndio. Oh, pole sana. Nitalipa. Oh, ndio. Nitalipia tiketi kwa dola wala sio shilingi.
Nitalipia tiketi kwa dola wala sio shilingi. Asante sana kweli.
Asante.
Sawa.
Wala sio shilingi ni nini, mwalimu?
Wala no. Yani nitalipia tiketi kwa dola. I will pay ticket by dollar or through dollar, not. So this wala sio, not, just sio, wala is there to emphasize the no. So wala sio shilingi. Sio means not.
Asante.
Asante. Okay. Nitahitaji kaka Ragis, nitahitaji.
Na nitahitaji passport na visa kuingia nchini Tanzania.
Nitahitaji pasipoti na visa kuingia nchini Tanzania. Sawa sawa. Asante sana. Dada Maria Manyange, ndio.
Nitalala katika hoteli ya Hilton.
Ndiyo, nitalala katika hoteli ya Hilton.
Hoteli.
Asante sana. Tuendelee. Nitabeba Maria Korobkina.
Nitabeba mizigo michache.
Nitabeba mizigo michache. Mizigo.
Asante sana. Nitabeba mizigo michache. Ndege itaondoka. Ndege itaondoka. Dada Cheng, ndege itaondoka.
Ndege itaondoka kutoka uwanja wa ndege wa O'Hare.
Uwanja wa ndege.
Nina swali mwalimu. Uwanja wa ndege is international, ni uwanja wa ndege wa taifa or kimu or kimo taifa?
International ni Kimataifa.
Ngani? Kimataifa. Asante. Kimataifa.
Kimataifa.
Asante.
Uwanja wa ndege wa kimataifa. Ndio, asante sana. Nitanunua, kaka Ahmed, nitanunua.
Nitanunua nini? Nitanunua nguo ya mji wa Dar es Salaam nitapofika.
Nitanunua nguo.
Nguo.
Is it nguo ya mji wa Dar es Salaam nitakapofika? Tuangalie katika msamiati, nitanunua nini?
Oh, kuna mzigo au
Mzigo ama ramani?
Ramani.
Ndiyo, ramani. Nitanunua ramani ya mji wa Dar es Salaam nitakapofika. Ramani. Sawa sawa, nitanunua ramani ya mji wa Dar es Salaam nitakapofika. Sawa sawa, vizuri sana. Basi tunaweza kuendelea. Kuna sehemu ya sarufi. Ama kuna swali lolote? Je, kuna swali lolote? Kaka Korea, ungependa kuuliza?
Nina swali mwalimu.
Hapana hapa.
Samahani.
Nisemaje hakuna tiketi, labda tiketi yoyote iliyonunua?
Hakuna tiketi, labda tiketi yoyote iliyo
Have been sold, iliyonunua. It's like all the ndege, hakuna nafasi kwa ndege kwa sababu tiketi yote zozote imemaliza. It's like we don't have a ticket.
Sawa. Ninakufahamu.
Sorry?
Ndio. Hakuna nafasi kwenye ndege kwa sababu tiketi zote zimeuzwa.
Okay. Oh, zimeuzwa.
Ndio, tiketi zote zimeuzwa. All the tickets have been sold. Tiketi zote zimeuzwa.
Zimeuzwa.
Ndio, zimeuzwa.
Zimeuzwa ni sold or created?
Yeah, zimeuza,
Have been sold.
Sijui.
they have sold.
Have sold. Okay.
Zimeuzwa, they have been sold.
Oh, asante.
Yeah.
Zimeuzwa.
Yeah, asante sana.
Mwalimu, nina swali.
Ndio, uliza.
Namba 8, nitakapofika, ni sawa sawa kama nitapofika ama tofauti?
Hapa nitakapofika ni sahihi, nitapofika si sahihi. Yaani katika wakati ujao tutasema nitakapofika. Nitapofika inamaanisha sehemu, yani the place.
But nitakapofika, when I will arrive.
Nitakapo.
Ndio.
Nina swali lingine, mwalimu.
Ndio.
Je, naweza kusema nataka kununua, ninataka tikiti kifahari, like I need a business class ticket?
Yeah, ninataka tiketi ya, unaweza kusema ngazi ya kwanza.
Nini?
Ngazi ya kwanza, tiketi ya ngazi ya kwanza ya first class au daraja ya kwanza tu.
Ngazi.
Ya ngazi, daraja, yote ni sawa.
Tafadhali mwalimu, unaweza kuandika kwa chat box.
Ninataka tiketi ya ngazi ya kwanza, tiketi ya ngazi ya kwanza au daraja ya kwanza, daraja.
Nina swali pia.
Ndio.
This ka is used only in the future tense, so there is no ka in the past tense and the present tense.
Ya, hakuna.
Okay. Thanks.
Sawa sawa, asante. Nilipofika, ninapofika, lakini in future itakuwa nitakapo. Sawa, tutaendelea hapa. Sarufi nyingine ni conditional tense, nge na ngali. Hali ya nge na hali ya ngali. These are conditional tense. So let's see their difference and how we can use them. Tutatumia vipi hali hizi? There are various ways of expressing condition or probability in Swahili. The conditional mood helps express these two ideas. They are expressed by various markers. In this section, we'll focus on the two markers of condition mood, nge and ngali. The other marker is like ki. You know, unajua ki? Nikijifunza Kiswahili, nitaenda Kenya. If I learn Swahili, I will go to Kenya. So the condition is nikijifunza Kiswahili. Ukianza kuongea Kiswahili, nitakupeleka Tanzania. If you start speaking Swahili, I will take you to Tanzania. So this conditional tense, ki. But here ni nge na ngali. Let's see. Nge. The marker, this is marked by nge in affirmative sentence and singe in the negative. If plus simple past tense and would. It refers to a condition that could hypothetically be fulfilled in the present, that is, if one condition is met now, it would result in the fulfillment of something or the wish. Mifano. Moja, soma kaka Ahmed. Moja.
Ungeenda harusi ungemuona Alicia.
Ungeenda harusi ungemuona Alicia, ndio.
Went to the wedding, you would see Alicia.
Alicia, ndio. So this means if you went to the wedding, you would see Alicia, or you would have seen Alicia. Okay, so the meaning of this sentence, au sentence inamaanisha nini? Ungeenda harusi ungemuona Alicia. Inamaanisha if you went to the wedding, you would have seen Alicia. So in this case, you didn't go to the wedding and you didn't see Alicia. That's why it's saying if you went. But in case you happen to go, you will see her. It means there is possibility, provided that you meet the first condition of going to the wedding. Unafahamu kaka Kori?
Ndio. Usingeenda harusi, usingemwona Alicia.
Usingeenda harusi, usingemwona Alicia.
Ndiyo.
If you did not go to the wedding, you would not see Alicia. So usingeenda means if you did not go. In this case, it means it implies this person went there and he saw Alicia. So if she didn't go, she would not see Alicia. Tungesoma, Dada Maria, tungesoma.
Tungesoma ungefaulu.
Okay, it should be tungefaulu too.
Tungefaulu.
Tungesoma, tungefaulu. If we studied, we would succeed. You know what this means? This means we didn't study and we didn't succeed, but there is chance. In case we study, we will succeed. You know what I'm saying?
Yes.
Asante. The negative, Dada Cheng.
Tusingesoma, usingefaulu.
Tusingesoma, tusingefaulu. If we did not study, we would not succeed. So for the negative part here, it implies that we studied and we succeeded. But if we didn't study, we will not succeed in that case. Tatu. Kaka Regis, tatu.
Wangesafiri leo, wangefika kesho.
Wasinge.
Wangesafiri leo, wangefika kesho. If they traveled today, they would arrive tomorrow. Yes. If they travel today, they would arrive tomorrow. So what this basically means, these people didn't arrive today, they didn't travel today, therefore they will not arrive tomorrow. But there is a possibility in case they travel today, they will arrive tomorrow. Just nge here, it implies there is possibility of doing this again and meeting the second objective. Yes. Okay, the negative, Kaka Dada Maria Manyang.
Wasingesafiri leo, wasingefika kesho.
Wasingesafiri leo, wasingefika kesho. If they did not travel today, they will not arrive tomorrow. So they travel today, therefore they will arrive tomorrow. And in case they don't travel today, they will not arrive tomorrow. Okay, another thing, mfano mwingine hapa, let's say, Dada Maria, wewe unaishi wapi? Dada Maria Korokina, unaishi wapi?
Naishi Urusi.
Mji gani? Mji gani?
Moscow.
Okay, ningeenda Moscow, ningekutana na Maria. If I had gone to Moscow, I would meet Maria. If I go to Moscow, I'll meet Maria. So in this case, I haven't gone yet and I haven't met Maria. But there is this condition, if I go, and in case I go to Moscow, I will meet Maria. Just in case I go. So this nge, there is possibility of doing this and meeting the second objective. Okay, you can give me one example each of this conditional tense. Nge, let's see. So we can move to ngali.
I don't know. I would ask you to write all the examples with ningeenda Moscow, ningekutana na Maria. If I went to Moscow, I would. Yes, or if I go to Moscow, I will see Maria. I will meet Maria. If I didn't go to Moscow, so all the examples I would like to.
Okay, here it is. Singe.
Nisingeenda Moscow, nisingekutana na Maria. If I didn't go to Moscow, I wouldn't meet Maria.
Mwalimu, with the singe, in that example, is it something that you already did? So if you're saying that, it means you already went to Moscow and you already met Maria. So you're saying if I had not gone to Moscow, I would not have met Maria.
Yes. Yes, ndiyo, ndiyo.
Is that okay?
That's what.
Okay. So it's something that's already past. It's the opposite of what already happened.
Yeah. Yeah, only the negative part, yes.
Yes. Okay. Sawa. Asante.
Karibu sana, karibu sana. Okay, one sentence from Cory. Nge.
Ndio. Tusingepika vyakula vitamu.
Yeah, tungepika.
Oh, tungepika vyakula vitamu, tungekula.
Tamu, tungekula, sawa. Negative, kukanusha.
Ndio. Sentensi sawa sawa. Tusingepika. Tusingepika.
Tusingepika.
Oh, tusingepika vyakula vitamu, tusingekula.
Asante, tusingekula. Sawa sawa. Kaka Ahmed?
Asante.
Ningejifunza Kiswahili, ningejifunza Kiswahili,
Ndio.
ningeenda Mombasa, ningezuru Mombasa.
Ningezuru Mombasa. Asante.
Mombasa.
Negative, kukanusha.
Nisingejifunza Kiswahili, nisingezuru Kiswahili. Okay. Nisingezuru Mombasa.
Zuru ni nini?
Tembelea, tembelea, visit, zuru.
Oh, zuru. Oh, ndio. Ni sawa sawa. Asante. Sina swali mwalimu, pole.
Yep.
Sentensi na mimi
Yeah.
tungakula or tunge, oh, pole.
Pole pole. Tungekula. Asante, asante.
Oh, asante.
Sawa. Dada Cheng, karibu.
Ungeamka mapema, ungepanda mahindi.
Ungeamka mapema. Ungepanda mahindi. Asante sana. Ungeamka mapema, ungepanda mahindi. Sawa. Negative.
Usingeamka mapema, usingepanda mahindi.
Mahindi. Asante sana. Usingeamka mapema, usingepanda mahindi. Sawa, Kaka Ragis. Kaka Ragis.
Ungefanya kazi kwa bidii, ungewazi kununua gari. Ungeweza kununua gari.
Ungefanya kazi kwa bidii, ungeweza kununua gari. Asante sana. Kweli kabisa.
Usingefanyi kazi kwa bidii,
Usingefanya kazi kwa bidii.
Usingeweza kununua gari.
Asante. Dada Maria.
Ungeenda kanisa, ungeona mchungaji.
Ungeona mchungaji. Ndiyo.
Usingeenda kanisa, usingeona mchungaji.
Usingeenda kanisani.
Kanisa, Kanisani.
Kanisani. Usingeona mchungaji. Asante.
Mchungaji.
Usingeenda kanisani, usingeona mchungaji. Asanteni sana. Sentensi hizi zote ni sahihi. Hongera sana. Sasa tutaangalia ngali, ngali, ngali. Lakini usisahau kwamba nge wakati mwingine pia inatumika kumaanisha would, I would. Ningependa chakula, ningependa ukienda katika mkahawa unasema ningependa, I would. Ningependa, I would like. I would like. Okay, tuangalie hapa ngali. Another type of condition mood is one that refers to unrealistic condition which could have been fulfilled in the past. It is expressed by ngali. Ngali plus past perfect or would have in the affirmative and singali in the negative. See the examples below. What this is referring, unrealistic condition. You know, it's unrealistic. It cannot, you don't have a chance. It has already happened. So maybe you are regretting because you'll not do this again. Okay, let's see. One, ungalienda harusi, ungalimuona Alicia. If you had gone to the wedding, you would have seen Alicia. So this, now it is unrealistic for you to go to the wedding and see Alicia because now the event has passed. It's gone. Like there is no way you'll go to the wedding and see Alicia, maybe because of time or something, but it's unrealistic. So it cannot be undone. You cannot fulfill the first condition and therefore the second condition cannot as well. It's like someone is regretting. You didn't go, therefore you didn't see Alicia. Soma nambari ya pili, dada Cheng. Usingalienda, negative.
Usingalienda harusi, usingalimwona Alicia.
Ndiyo. Usingalienda harusi, usingalimwona Alicia. If you had not gone, inafaa kuwa if you had not gone, if you had not gone to the wedding, you would not have seen Alicia. Nambari ya tatu, sasa hii nambari ya pili. Okay, nambari ya pili, dada Maria.
Tungalisoma, tungalifaulu.
Tungalisoma, tungalifaulu. Now, these people are regretting actually. Tungalisoma, if we had studied. Maybe these people now, they don't have chance of going to study again. So that's why they're saying tungalisoma, tungalifaulu. If we had studied, we would have succeeded. But if I say tungesoma, tungefaulu, this means they have a probability of going to study and succeeding. But if I say tungalisoma, now there is no any other chance of going to study and succeeding. So they are regretting in this case. Negative, Dada Maria.
Tusingalisoma, tusingefaulu.
Soma tena.
Tusingalisoma, tusingelifaulu.
Tusingalisoma.
Tusingalifaulu.
Asante. If we had not studied, we would not have succeeded. Or we would not succeeded. We would not have succeeded. Tatu, Kaka Kori.
Sawa. Wangali safiri leo, wangalifika kesho.
Wangalisafiri leo, wangalifika kesho. Yeah, wangalisafiri leo, wangalifika kesho. If they had traveled today, they would have arrived tomorrow. So probably they didn't travel today, therefore they will not arrive tomorrow. So it's like a regret. These people are regretting they didn't travel today and they will not arrive today. But so there is no way they'll travel today. Yeah, it's unrealistic. Sawa, nisaidie mfano mwingine tafadhali. Sentensi moja. Kaka Kori, sentensi moja.
Ndio. Wangaliamka mapema leo, wangalienda shule.
Wangali
Wangalienda, yeah, ndio mapema, wangali leo, wangali.
Wangaliamka mapema leo, wangalienda shule. Asante sana. Dada Maria Korpkina, try to negate this.
Okay. Ungalienda mapema, ungalifika chelewa.
Wangalifika chelewa. I mean, to negate wasingali.
Ah, to negate. Wasingaliamka mapema. Wasingalifika chelewa.
Wasingalienda shule.
Wasingalienda. Ah,
Asante.
Okay.
Okay, dada Cheng, sentensi nyingine moja tafadhali.
Ningali endelea kufanya kazi kama mwanasheria. Ningali kuwa na huzuni.
Sawa sawa, ningaliendelea kufanya kazi kama mwanasheria, ningalikuwa na huzuni. Sawa, kaka Mohamed Ahmed, negate this. Leo kaka Mohamed hajaingia darasani.
Nisingaliendelea kufanya kazi kama mwanasheria, nisingalikuwa na huzuni. Nisingalikuwa
Na huzuni. Asante sana, nisingalikuwa na huzuni. Asante, asante. Asante sana. Kaka Regis, sentensi moja nyingine.
Ningali fanya kazi kwa bidii. Ningaliwa maskini.
Sema tena, ningali.
Ningalifanya kazi kwa bidii,
Bidii.
Ningaliwa maskini. Ningalikuwa maskini.
Sawa, ningalifanya kazi kwa bidii ningalikuwa maskini. Okay, sawa. Dada Maria, negate this. Dada Maria Manyange.
Nisingalifanya kazi kwa bidii, nisingalikuwa maskini.
Nisingalifanya kazi kwa bidii nisingalikuwa maskini. Sawa sawa. Asanteni sana, asanteni sana. Tutaangalia hapa. Okay, so the condition nge and ngali is often used to express the notion of would and would have. Sawa sawa, basi tutaendelea kesho. Mimi nawatakia wakati mwema na mnahitaji kufanya mazoezi, sawa, kuongea vizuri pia, naona mnaongea vizuri, kusoma na kusikiliza. Sasa nyinyi mnaweza kusikiliza watangazaji wa habari BBC na pia kuna TRT Swahili, mnaweza kusikiliza watangazaji wanatangaza katika Kiswahili kizuri sana na mnaweza kufuatilia. Basi asanteni sana, tutakutana kesho, sawa?
Sawa sawa, asante.
Asante.
Asante sana mwalimu.
Kwa heri.
Kwaherini, kwaherini.
Uwe usiku njema.
Asante, kwa heri.
Kwa heri, kwa heri.